Mwana HAS_BILLION HajiManara ametangaza rasmi kuweza kuachana na timu ya Simba, lakini ametangaza haya yote kufuatia mchezo ambao uliweza kujitokeza siku ya juzi pale uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo timu ya Simba iliweza kulala mguu mmoja chari mara baada ya timu ya Yanga kuweza kufanikiwa kuwafunga goli moja tu kwa nunge. Najua wengi walitamani kuweza kusikia kauli ya HAJI_MANARA ilikuwa ni ipi, lakini kikubwa zaidi ni kwamba aliweza kuwapongeza timu ya Yanga kwa ushindi ambao walikuwa wameupokea. Lakini pia kuna wengi ambao walikuwa wanatamani kuweza kusikia HAJI_MANARA atazungumza nini kuhusiana na upcoming match. Kuna mechi ambayo inakuja. Najua pia wewe mwana HAS_BILLION ni sehemu ya watu ambao unafahamu ya kwamba mechi ambayo inakuja wanakuambia ni kisanga. Afego, ifegori, afekipa. Sometimes inageuzwa. Yeah, lakini wanasema afe kipa, afe beki, goli tunaenda nalo. Lakini kwa upande wa HAJI_MANARA ameandika ujumbe mzito mahususi kwa ajili ya mashabiki zake, lakini pia ameandika ujumbe mzito mahususi kwa ajili ya wale ambao wanamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram, kwa ajili ya kutoa taarifa za kuweza kutimka na kutoka kwenye timu ya Yanga, I mean timu ya Simba kuelekea timu ya Yanga. Alichokiandika, of course, naomba nikusomee mwenyewe, pia unaweza ukasikia namna gani ambavyo yeye ameweza kufanya. Kwa kutumia akaunti yake ya Instagram ameandika hivi: unafika Pemba kutokea airport hadi Kinyasini Wete Pemba, kote barabarani watu wametinga jezi za mnyama. Wapemba hawajali kuhusu matokeo ya juzi, bali siku na mimi sikuwa najua Pemba ina washabiki wa Simba wengi kiasi hiki aisee. Wapemba hawajali kuhusu matokeo ya juzi. Before sikuwa najua Pemba ina Simba wengi kiasi hiki. Do. Kapteni Boko sema na wenzio bro, mtakuja kuua watu kwa makundi siku moja. Naambiwa da kuna shabiki kajipanga na kajitia kitanzi huko. Hafu ya kwanza nimemcheza, anasema mmecheza kama mmelazimishwa au mnadai kitu, mmezinduka half time na wao wakawa kontena, mechi ikaisha. Wallahi tena Kigoma tukifungwa na acha hii kazi narudi shamba kulima. Viongozi wanatimiza majukumu yao, mashabiki wana njaa kuliko washabiki wao kwa mbali mno. Mimi natukanwa kutwa na kuwapa nguvu nyie, lakini mmeenda kutuangusha. Sioni sababu ya kuendelea na kazi hii kama wachezaji hawajui nini maana ya uzito wa dabi. Wachezaji wao wanajitoa 100,100% toka dakika ya kwanza, sisi tunazinduka kushakuchwa. Kaeni wenyewe, zungumzeni na thamani ya jezi ya Simba Sports Club tunaomba iweze kulindwa. Bwana, huo ni ujumbe mzito ambao HAJI_MANARA ameweza kuweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Najua mwana HAS_BILLION popote pale unapopatikana tayari utakuwa umekufikia, lakini pia ni sehemu mojawapo ya message ambazo na mimi nimezipokea nikasema sina budi kuweza kuzipeleka kwa mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua ni nini na nini ambacho kinaendelea. And by this time around, sasa hivi mambo yashakuwa makubwa, mambo yashakuwa mengi, na najua pia wewe ni sehemu ya wale ambao pia umekutana na hayo mambo mengi na hayo mambo makubwa pia, lakini pia ni sehemu ya wadau ambao wamekuwa wakifuatilia. Nikwambie pia bwana, HAJI_MANARA ameposti pia Azam pamoja na Yanga. Nadhani kuna jambo ambalo linakuja, lakini ameweza kuposti tangazo la mkutano wao wa siku ya kesho pia. Amesema hivi, lakini kumbuka hili ni tangazo, tuna jambo letu siku ya kesho asubuhi, na anasema kwamba itakuwa ni kati ya timu ya Yanga pamoja na Azam. So wana jambo lao, na ukiangalia of course siku ya Alhamisi itakuwa ni tarehe 8, na ukiangalia tarehe 8 is very close, na kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wakubwa zaidi wanaweza kaona ni kwa namna gani ambavyo mambo yanaenda. Na baadaye pia HAJI_MANARA aliweza kuposti Exclusive, hii tunaita exclusive ambayo ameweza kuifanya Mzee Mpili, na mara baada ya kuweza kufanya Mzee Mpili akasema hivi: kama uchawi upo mzee wangu, hebu wape ubingwa utopolo msimu huu. Yaani Simba ifungwe mechi zote nne ilizobaki nazo, kisha nyie mshinde game zenu mbili. Mikwala hii imekuja after. Kwa hiyo unadhani Simba itakuwa imelala usingizi? Man, imekuwa ni ujumbe ambao ameweza kutoa mzee wa utopolo. Hebu dushe wote, sikilizeni anachokiongea.
Wakikaa vibaya napiga zote kama nilivyowapiga taifa ya ligi. Wakikaa vibaya ati nimeumiza zote mbili. Kuna mechi mbili hizi, ya Kigoma na ya Ngao ya Hisani. Hizi mechi wakikaa vibaya napiga zote kama nilivyowapiga taifa ya ligi. Wakikaa vibaya ati nimeumiza zote mbili. Kuna mechi mbili hizi, ya Kigoma na ya Ngao ya Hisani. Hizi mechi wakikaa vibaya napiga zote kama nilivyowapiga taifa ya ligi. Wakikaa vibaya ati nimeumiza zote mbili.
Bwana Mwana HAS_BILLION ni ujumbe kutoka kwa Mzee Mpili, moja kati ya watu ambao wameweza kuibuka na kuwa kama man of the match kwa upande wa ushabiki, kwa upande wa ile kindakindaki ambayo yanayo kwa timu yake ya Yanga. By the way, ni moja kati ya watu ambao wameweza kuzua gumzo. Ukiangalia kwenye social media platforms zingine zote utaona yeye ndo anayeongea. He is there 24/7 na anafanya hivyo kwa sababu he believe in Yanga. I don't know kwa upande wako wewe unasemaje kuhusiana na hilo, lakini huyo ni kwamba yeye kwa upande wake he believe in Yanga na anafanya hivyo kwa sababu pia anaamini kwamba kuna ushindi ambao unakuja kupitia timu yake ya Yanga. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipata. Naomba nikuletee pia update ambayo HAJI_MANARA ameweza kuweka hewani pia, na hii ni mara baada pia kuweza kutupostia exclusive nyingine. Na kabla sijakusogezea hicho ambacho amekiandika, hebu tumsikie tena mzee, kwa sababu hii ni video pia ambayo ameiweka hewani.
Sasa hivi nakwambieni nyinyi, mimi nataka hela yangu.
Amesema
HAJI_MANARA mtoto mdogo tu kwangu mimi. Ameongea maneno mengi sana. Onze mpili mimi akinifunga mimi nitampa milioni 1. Kaongea yeye kataka kujipara laidi. Mpaka sasa hivi nakwambieni nyinyi, mimi nataka hela yangu. HAJI_MANARA mtoto mdogo tu kwangu mimi. Ameongea maneno mengi sana. Onze mpili mimi akinifunga mimi nitampa milioni 1. Kaongea yeye kataka kujipara laidi. Mpaka sasa hivi nakwambieni nyinyi, mimi nataka hela yangu.
unaweza kuona kwamba anadai pesa yake 1 million iweze kutoka. Of course ni exclusive kabisa ambayo ameweza kuifanya, na HAJI_MANARA pia ameisindikiza na caption ambayo ilikuwa imeandikwa na ilikuwa inasomeka hivi: anavyoitaka sasa hiyo hela yake kwa mikwara kama linikopesha. I like this game warahi. Hizi ndio raha na karaha za football. Tunaojua haitupi shida sana, shida ni foreigners. Hey, noma. Okay mzee wangu, nipo safari, inshallah Jumatano nitarejea na namba yako ninayo. Nikitua da nitakupigia uje uchukue milioni tena na nitakuongezea. Ahadi ni deni Mpili wa Ikwiriri. Usikonde mzee wa Ndumba. Chei! Akaandika hivyo, nikaiona comment ya Billnass akaja akasema ukichelewa kutua da, sisi watu wa Ikwiriri tunatua ulipo. Hey, kazi yangu itakuwa ni kuendelea kupa kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Make sure umesubscribe na umekuwa sehemu ya Wana HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea pia his update 24/7 like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.